South Africa, Kenya, tumeona hivyo. Msajili wa vyama yanahangaika na vyama vyake. Sasa Tanzania nyinyi mtaniambia kama vyama fulani vinaweza kuungana tukasema tukamshutumu fulani pamoja ili asimamishwe asigombee. Nadhani Tanzania ilitokea mtu mmoja asimamishwe kama wiki mbili hivi kwa sababu vyama vimeungana vikampinga mtu. Sasa kwa sababu na mimi na maslahi binafsi, yule ndugu yangu, sasa siwezi kusema sana, msije mkasema namsemea ndugu yako. Lakini kwa wenzetu hiyo haipo. Mtu amevunja sheria kama mgombea anawajibishwa. Kwa nini unatoa matusi? Kwa nini unafanya nini? Sheria ipo, imeshaeleza bayana. Akifanya hivi atashughulikiwa hivi. Sio vyama fulani vitakaa vikaunda ajenda. Hairuhusiwi Kenya na South Africa. Kwa hiyo katika majukumu yao tulichoona pia, la mwisho ningesema kwamba ni namna wanavyowatayarisha wananchi. Uhuru upo wa kutosha kwa taasisi zote kuwasaidia watu kupata elimu juu ya uchaguzi mkuu, wakijua kabisa hili ndio chimbuko la amani. Na tulipoona ile ripoti iliyotolewa ya mwaka 2008 iliyoongozwa na Kriegler, huyu mtu maarufu sana. Hii ripoti ilionyesha kabisa ili tusije tukarudi kwenye hali ya mwaka jana 2007 ndio ilikuwa hiyo. Ili tusije tukarudi kwenye hali hii ambapo watu waliuana na nini, lazima tume muhakikishe watu wanauelewa wa kutosha juu ya kazi zenu na juu ya namna mnavyo regulate na kumanage uchaguzi. Makamishina wanapatikanaje? Kenya na South Africa, rais anahusishwa kuandika na kusaini barua tu. Mambo mengine yote yanafanywa na vyombo vingine, na vyama vyote vinahusika kuhakikisha wanatume wanaoenda kuunda tume wanahusika. Mkurugenzi wa tume ya uchaguzi anaomba kazi kama manager wa shirika lolote anavyoomba kazi, na anafanyiwa interview, anafanyiwa vetting na interview na vyombo ambavyo viko neutral. Huyo ndio, kwa sababu ndio mtendaji mkuu, ndio CEO, ndio chief executive officer huyo. Ndio anavyofanya. Ndio tulipojifunza kwa wenzetu, makamishina wenyewe na mtendaji mkuu. Makamishina kazi zao ni za kivikao. Mkurugenzi na stafu yake yote inaongozwa na sheria hii ya tume ya uchaguzi na sheria zingine, sheria ndogo ambazo zimetengenezwa, zile regulations ambazo zimetengenezwa na hiyo na guidelines ambazo zimetengenezwa na tume. Na tume inaacha vitu viende kadiri ya sheria. Kwa kweli ile neutrality ya tume kuto kuingilia secretariat ilivutia sana Kenya na South Africa. Kenya ina wafanyakazi wa tume kuanzia taifa mpaka kule chini, wenyewe wanaita county, kule chini kabisa, mpaka kule chini. Alafu kule kwenye county na chini atawaeleza baadaye, chini kabisa wapo wengine wa kudumu nchi nzima ina wafanyakazi 900. Mheshimiwa, nitaomba kama ninakosea namba utakuja kuweka weka vizuri baadaye. Wafanyakazi 900. South Africa hivyo hivyo, wafanyakazi wa kudumu. Sasa hakuna kusema mimi nitapewa ukuu wa wilaya nitawashughulikia kiulinzi. Mimi ndio mkuu wa wilaya kama Tanzania, si ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama na mkurugenzi wa nini yule anasimamiaga uchaguzi? Ndio, si mkurugenzi wa nini anasimamiaga uchaguzi? Mkurugenzi wa halmashauri anayesimamia. Kenya hiyo haipo. Wapo waajiriwa wa kudumu wanaowajibika kwa mkurugenzi mkuu wa tume, hawajibiki kwa kiongozi mkuu wa nchi, kwa sababu kiongozi mkuu wa nchi na yeye ni mgombea, ni mtafuta kutawala. Wanaoajiriwa, anayeajiri wafanyakazi wa tume ni tume na huyu sio tena wengine wa kawaida. Mfano tulikutana na kijana anayedili na wa county kule chini wanapopatikana wabunge kwenye constituency, anayedili na mtandao, ameambiwa template ni hii, unarekebisha hivi, unafanya hivi, unafanya hivi. Kijana wa kawaida tu. Hao wote wanaajiriwa na kufuatilia mkurugenzi anaelekeza nini. Kwa hiyo management ya uchaguzi iko chini ya tume kwa 100%. Serikali kazi yake ni kuhakikisha kwamba sheria zimefuatwa.
Sheria zimefuatwa. Sasa baada ya kueleza hayo mazuri mengi na mengine ambayo tutayaona, wenzetu wamerejesha amani kwa kiwango kikubwa katika mazingira ya vijijini, mazingira ya mijini. Kwenye urais bado changamoto ni kubwa. Kote tuliona kwenye urais mambo ni makubwa. Sasa urais unaweza ukaelewa sababu ni ngazi ya juu ya kitaifa. Sasa unaweza ukawa chama dhaifu lakini ukawa na rais mzuri. Sasa vyombo gani vingine vinaingilia huko? Sasa hapo ndio utakutana na kila nchi na namna zake. Tulichokiona Kenya, kuna mchezo kidogo kwenye seva ulichezwa, sijui au analalamika au nini. So tulipomuuliza mkurugenzi wetu ambaye yuko hapa, asema njooni, fuateni sheria, seva itafunguliwa tu. Jileteni, fuateni sheria, mimi nitafungua seva, sina shida. Lakini lazima niongozwe na nini? Na sheria. Sasa yeye hawezi kusema seva hiyo hapo, hapana, mpaka afuate sheria. Tulipoenda South Africa, wenzetu wenyewe wanamaliza kama watu wa riziki. Haya, kuna hiyo procedure za kushughulikia aliyekuwa amepita. Hakuna mambo ya kurudi tena kwenye uchaguzi. Wenzetu wanadili na ameshika madaraka nani, na ndio maana tunaona wanavyowajibisha marais wao. Baada ya kusema hayo, mapungufu yapo pia. Mapungufu yapo kibajeti nchi za Afrika tunavyojua. South Africa kwa kweli hawakuonyesha mapungufu ya kibajeti. Wenzetu Kenya waliona jinsi gani ambayo ile timing ya budget kwa wakati na kuwawezesha kufanya labda huduma kubwa zaidi wanazifanya, lakini walionyesha pia bajeti daima lazima waitetee sana na iletwe kwa wakati. Kwa kiwango kikubwa wa mwaka wa uchaguzi walionyesha mambo. Tulipojifunza kingine kizuri ni kwamba wafanyakazi wa tume, aliyesimamia uchaguzi Temeke mwaka 2020, 2025 hasimamii, anapelekwa Iramba Singida au Muleba Bukoba. Hapa huwezi kusimamia uchaguzi eneo moja mara mbili, unasimamia mara hii mara moja tu, na unahamishwa miezi 6 kabla ya uchaguzi, miezi 6 kabla. Kwa hiyo hata wale watu wa kule huwajui, na anaye control hamisho ni tume na mkurugenzi. Sema yule siku ile kule ile tallying ilituletea dosari, tukaanza kuhangaika na nini na nini, kulikuwa na malalamiko haya, anayaconsider, tume inapitisha, nahamisha watu wake anavyojisikia. Sijui kama nilielewa vizuri pale au ni tume au ni yeye tu na kama na tume yake. Lakini tulichojifunza pia ni ile mtendaji wa tume kutokuwa na woga na walioko madarakani. Hawana woga wowote kwa walioko madarakani na hawaingiliwi na walioko madarakani. Wale wanaosimamia kwenye na kuhesabu kura za wabunge, tulipenda sana tukiongelea katika lugha yetu ya Kitanzania, wanaosimamia mambo ya udiwani, uchaguzi wa madiwani na wabunge, kwa kweli wana uhuru mzuri na watu wanajua kura yangu itanipa mtu niliyempigia.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.